Uwe boda, mwanabiashara, tumefinywa tukafinyika. Ndio sababu tunasema Ruto aende asiende, Kasongo asonge asisonge. Wameanza vitisho eti hawataki upinzani tuwe na mikutano kama hii ya Utawala leo.
Jana kule Kakamega wameandama vijana wetu kina Babu Owino, kina Sifuna, kina Osotsi, kina Orengo. Leo tuambia kina Babu na kina Sifuna.
Kusini, sisi sote ni one, sisi sote ni one. Munakubali tuungane tuwe one term movement moja, tupeleke Kasongo nyumbani. Kwa hivyo tukienda kina Babu Owino, kina Sifuna, tuambie muje mtembee, tutembee pamoja, tupeleke Kasongo one. Mtakubali tutembee pamoja jamani? Asante. Tuko hapa na mama miradi, alitaka wasalimu kidogo.
Utawala oye! Utawala oye! Ndio huyu mama yenu, Mama Millicent Omanga. Kwanza kabisa mimi watu wa Utawala, mnajua mama miradi 2022 ndiye alikuwa kule deep pale kwa Kasongo, si mnajua hivyo? Na mimi nilisimama na yeye kabisa kidete supermarket. Saizi ametoa kina mama chini, amewapeleka chini zaidi. Sasa tunasema ni one. Kaongo aende asiende?
Asante, asante.
Kaongo aende asiende?
Thank you.
Harambee!
Asante.
Harambee! Asanteni.
Sasa tunaenda kwa Bwana Matiang'i, kesho tunaenda Kisii, tunaenda Nyamira, hatutauzia uoga.
Haya.
Asante, Mungu awabariki.
Haya, tumukaribishe our cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Harambee! Harambee! Eti Embakasi mnasema nini? Eti Utawala tuko wapi? Tafadhali wananchi, point yangu ni moja kwa sababu mvua inanyesha. Huu ni wakati wetu mwafaka wa kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Vile ndugu zangu na dada wamesema, tuko tayari kunyorosha nchi yetu kabisa, kwa sababu hawa ndugu zetu kazi imewashinda, ama namna gani? Na mnajua tuko tayari kufanya hiyo kazi. Tuambatane pamoja, tuchukue kura, tupige kura. Kwa niaba yangu na viongozi wengine na wanachama wa Jubilee ninaona hapa, tushikane na wengine wote kwa upinzani, tusonge nchi yetu mbele. Tumekubaliana? Hebu nione mikono ya watu wa
Harambee! Embakasi East. Mnatokelezea namna hiyo? Mimi naitwa Mejja Donk, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni kule Kayole. Na sisi tuseme Kayole wanasema ni one term.
Hapa kwenu mnasema nini? Hapa kwenu mnasema nini? Nataka mniambie nani alisema vijana wapigwe.
Nairobi tuongee na tuseme sisi wote tutajoin chama za Alternative United Government. Tumeelewana? Asanteni sana.
Haya, tuko na MCA wa area hii ya Utawala.
Mheshimiwa Karani ambaye ndiye mjumbe wa area hii.
Harambee! Harambee! Hapa ni Utawala. Walisema tufike, tumefika. Hapa mnasemaje? Riggy G ndio huyu. Riggy G amefika. Sasa nikiwa hapo Utawala, nataka kuambia Sakaja na Kasongo, nyinyi mmekubaliana kufanya biashara. Wewe Sakaja, ukifanya kipindi yako ulikuwa unapiga NMS, imekuwaje saa hii umeleta NMS? Harambee! Harambee!
Asante, thank you. Tuko na mbunge wa Embakasi North ambaye anataka kiti cha gavana, the Honorable James Gakuya.
Harambee! Harambee! Utawala harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Amepora hajapora? Amepora hajapora? Ni mkora si mkora? Zakayo aende asiende? Basi leo ni kusema, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Tunasema sisi ni basi na meli ya kupeleka Sakaja na Kasongo nyumbani. Na yangu ni kuambia Nairobi tujipange, tupeleke Sakaja na Kasongo nyumbani asubuhi. Na mimi ni kuwauliza vijana, kwa maana ni kura inafanya kazi, tuchukue kura, tuwe tayari kufukuza utawala wa mbeberu. Kasongo amekuwa dikteta, amekuwa kazi yake ni utawala wa Imra, utawala wa mtu wa mwisho alikuwa dikteta Moi, na sisi tunasema hatutamruhusu Kasongo kutawala Kenya.
Na utawala wa mabavu aende nyumbani asiende, aende nyumbani asiende.
Asante, thank you. Thank you.
Asanteni sana.
Tuko na mjumbe wa CBD, mjumbe wa Starehe, the Honorable Amos Mwago.
Utawala oye! Utawala oye! Vijana fire! Vijana fire! Hapa Utawala na Nairobi, unajua dunia ya vijana ni nani, si ndio? Sisi kama vijana, kuna ule mtu mwenye aliamrisha tuuawe, si ndio? Ule mtu alishindwa kutafutia kazi, akaamua tuuawe, si ndio? Na huyo ndio mtu tunapiga risasi next year hadi Sugoi, si ndio? Vijana fire! Vijana mko tayari? Mko tayari? Wapi top shot, position, top shot, top shot, top shot, top shot.
Asante, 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 asante. Haya, mjumbe wa Kigumo huko Murang'a, Mheshimiwa Munyoro.
Asanteni sana. Harambee! Harambee! Sisi tunasema hivi, tulidanganywa 2022, 2027 hatutadanganywa tena. Yule mtu anaongoza serikali anaitwa Kasongo. Ameshindwa na serikali kuu, anataka kuchukua serikali ndogo ya Nairobi. Tutamruhusu? Tutamruhusu? Harambee! Harambee!
Asante.
Asante sana.
Seneta wa Laikipia, Seneta Kinyua.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Sisi tunasema ya kwamba kwa kuharibu elimu, kuharibu mambo ya matibabu, Kasongo must, Kasongo must. Harambee! Harambee!
Seneta wa Kitui, Seneta Wambua.
Halo, halo! Harambee! Harambee! Ruto! Kasongo! Vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Vijana musilale. Lale vijana musilale.
Bado mapambano, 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 bado mapambano. Mumeona Riggy G? Mumeona Riggy G? Mumefurahi? Mumeona Kalonzo? Mumefurahi? Mumeona Matiang'i? Mumefurahi? Mumeona Mama Martha? Tuhakikishe ya kwamba Ruto ni hii.
Onesmus Gogoyo.
Utawala oye! Nasemaje? Ni one term. Sema tukienda maandamano atatushika na atatupiga risasi. Mimi nauliza utawala, maandamano ni mbaya? Ni nini imepatia John Mbadi kazi? Ni nini imetoa tutapiga kura na tutalinda. Harambee!
List aspirants.
Haya. Haya. Harambee! Harambee! Sisi kama watu United Opposition, kama mnavyoona principals wetu hapa hivi, tuko tayari kukomboa vijana. Mambo ya elimu na ukosefu wa kazi lazima tumalize. Kwa hivyo lazima tuwe ngangari. Ukiletewa pesa unachukua, hiyo ni ushuru yako. Ukiletewa pesa unachukua, lakini siku ya kura unasema nini? One term. Unasema nini? One term. Mimi nakaribisha kule Kware, tunaenda Kware kule mpaka South. Karibuni nyote.
Haya, Senator wa Makueni, Mheshimiwa Manzo.
Harambee! Harambee! Kasongo asiende aende! Ameua hajaua? Vijana nawaomba tafadhali tuchukue kura. Hiyo ndio silaha ambayo itapeleka Kasongo nyumbani. Harambee! Asanteni sana. Wanatekwa chini.
Haya, tuko na wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Harambee! Wacha tusikizane kidogo vijana, harambee! Mahali nchi yetu imefika ni wakati ambao vijana kidogo, vijana, vijana kidogo. Haya, sawa. Mahali nchi yetu imefika ni mahali ambayo haitaki mchezo. Hawa viongozi ambao wako mbele yetu siku ya leo, hatuambii tafadhali, tunataka watupatie kiongozi mmoja apambane na Kasongo. Kasongo aende asiende?
Asante.
Ni mwizi sio mwizi?
Asante.
Ni mkora sio mkora? Harambee!
Thank you.
Mimi nasimama kiti ya Senate huku pande ya Kirinyaga na chama cha Wiper. Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Wiper! Asante.
Haya, Mheshimiwa Dr. Victor Munyaka.
Harambee! Sisi Ukambani tumesema one term, na nyinyi mnasema nini? Hebu mnionyeshe one term. Asante sana.
Haya, ngoja tuelewane, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Harambee! Harambee! Nataka tuelewane. Ngoja kidogo wewe. Wewe vijana. Ngoja tuelewane. Mimi nataka sasa wale wanatafuta kiti cha ubunge ya Embakasi East ndio watapatiwa nafasi. Nani yako hapo?
Nani anataka kiti ya mbunge ya East? Nani anataka kiti ya ubunge? Haya, wewe ni MP. MP.
Harambee! Harambee! Watu wa Utawala, mimi ninasimama MP na Wiper hapa Embakasi East. Sakaja alituabandon sisi watu wa Utawala, kwa hivyo tunasema one term.
Sema jina yako na kiti unataka, hata hujasema jina. Unasema jina na kiti unataka.
Utawala oye! Utawala oye! Harambee! Mko salama? Mimi naitwa Wakili Moraa John na natafuta kiti ya Women Rep Nairobi. Gen Z mko? Nani aliua Gen Z? Vijana raundi, mtu asiwaambie mchukue kura. Mnataka mfae mparticipate kwa kura, si ndio hiyo? Asante.
Haya, next.
Harambee! Harambee! Back. Nawaambia hivi, hapa ni ngome ya DCP na hapa tutafanya mambo. Si mnanisikia? Hapa ni